Sijawahi kuona makamu mwenyekiti wa TADEA amezungumza hapa. Rais uchaguliwe upate 92%, bado unachukua watu wa vyama vingine unawaingiza kwenye serikali yako. Mimi nilipata 58%, hakuna wa chama kingine mle ndani yangu. Na ndiyo maana ninasema mzee huyu ana moyo wa tofauti. Lakini katika kudhihirisha huyu baba ana moyo wa tofauti, na inawezekana wakawa wachache sana, na mimi naomba Mungu anisaidie angalau nipate hata karobo tu ka moyo wako. Juzi juzi tumeshuhudia hapa, Watanzania wote wa vyama vyote tumeshuhudia, dunia nzima imeshuhudia, na vyombo vya habari na vipongeza sana vilituonyesha mtu umekutana kwenye msiba, mahali kwenye majonzi, mnamsindikiza marehemu atangulie mbele ya haki. Kwa unyenyekevu wako Dr. Shein ukatoa mkono wako kumsalimu mtu fulani, huyo mtu akakatalia mikono yake. Haya ni mapenzi makubwa sana. Halafu huyo huyo Shein, huyo mtu aendelee kula ruzuku yako kwa kusaini mkono wako huo huo uliokataliwa. Huyo huyo akiugua unampeleka hospitali kwa kusaini posho ya kwenda kule hospitali. Huyo huyo akitaka kusafiri kwenda nje unasaini, unampa posho na hela za kwenda nje. Mimi nisingeweza. Nasema ukweli kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni utoe mkono wangu hivi ukatae, halafu kesho niende ofisini nikajikunje kusaini kwa sababu ya maposho yako. Yaya ketunene yaya.